Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu.
Ee Bwana, ninainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Maombi yangu, macho yangu ya rohoni yafunguliwe, nipate kuona yasiyoonekana. Maana Mungu uliumba vinavyoonekana na visivyoonekana vipate kuonekana kwangu. Katika roho niweze kuona, lango la macho yangu ya rohoni yafunguke, nione mambo makubwa magumu ambayo siyajaelewa bado. Ninapoona mambo hayo, ufahamu wangu unafunguliwa. Nafsi yangu inaona mambo ya kiroho, nafsi yangu inaona mambo yasiyoonekana bado. Katika usingizi mzito nilalapo, ninaona maono, ninaona ndoto na kuyatafakari mambo makubwa. E Bwana, wewe uliwaambia manabii, je, mmeona nini katika jambo hili? Nami ninasema katika nyakati hizi, ipo nguvu ya kuona, lipo lango la rohoni la kuona mambo ya kiroho. E Bwana, unisaidie, kama vile mwimba Zaburi 119 mstari wa 18 akisema, E Bwana, unifumbue macho yangu. Hakika macho yako ya kiroho yakifunguka, kila jambo linafanyika fursa machoni pangu. Ninaenda kuona fursa, ninaenda kuona mitego, ninaenda kuona amani, ninaenda kuona ushindi, ninaenda kuona wala sitapapasa tena, maana sitakuwa kipofu. E Bwana, kama ambavyo ulimfungua macho yake Bartimayo akapata kuona, unifungue na mimi upofu wa kipepo uliofunga macho yangu yanayotakiwa kuona fursa, unaofunga ufahamu wangu nisione mambo ya kiroho, uliofunga ufahamu wangu nisione baraka zangu, uliofunga ufahamu wangu nisione msaada wangu. E Bwana, ninakulilia ukafungue macho yangu ya kiroho nikapate kuona, ili nisipate kujikwaa hata wakati mmoja. Asante kwa uaminifu wako, maana kama ilivyokuwa kwa manabii umefanya, kama ilivyokuwa kwa Bartimayo umefanya, kama ilivyokuwa kwa mwimba Zaburi umefanya. Ni katika jina la Yesu ninapokea uwezo wa kuona katika lango la ufahamu wa macho ya rohoni. Amen.
Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu.